Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Tukiendelea na kipindi chetu cha Aqalu Nnas, mwenye akili zaidi wa watu. Leo tukizungumzia katika kipindi kama hichi, mwenye akili zaidi wa watu ni yule ambaye atatathmini umri wake katika dunia kama hii, ataweza kutathmini maisha yake katika dunia kama hii, ataweza kutathmini namna uhai wake ataumaliza katika dunia kama hii, kama namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa siku moja na masahaba, masahaba wakawa wamsongeza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kidunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mali walidunia, nina nini mimi na dunia? Ma ana fi dunia, sikuwa mimi katika dunia, illa karakibin, isipokuwa ni kama mtu alopanda kipando akasafiri katika safari yake, kisha baadaye istadhalla tahta shajaratin, akawa ni mwenye kupata kivuli akapumzika chini ya kivuli. Thumma raha wayatrukuha, kisha akakiacha kivuli akaenda zake. Ndio mfano wa mimi na dunia. Kwa hivyo, ndugu Muislamu, ukiwa wataka kuwa ni mwenye akili zaidi wa watu, ni lazima uzingatie kwamba wewe utaondoka katika ulimwengu kama huu na utaenda katika darul akhira, na huko ndipo pahali ambapo yatakikanwa uweze kuiandaa akhira yako ukiwa katika dunia kama hii. Na ndio utaona Sayyidina Nuh ama Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam alipokuwa wamsongeza watu wake kumwambia, kwa nini hujengi nyumba mzuri? Na Sayyidina Nuh ilikuwa ameishi miaka 1000 na zaidi, lakini akajibu jawabu akasema dunia ni fupi. Kwa hivyo tukiwa tuko katika dunia tujue sisi ni wenye kuondoka katika dunia hii na kuelekea akhira. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut, na atujalie kufa kwetu iwe ni kufa tuwe na mwisho uliokuwa mzuri wa kutathmini akhira yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.